Leo msikilizaji, ni zamu ya ukataji wa sabuni za rangi ya njano, sabuni za miche rangi ya njano kama zinavyoonekana. Baadaye tutafungasha, zitakuwa katika mfano huo. Na hapa tumekwisha kuziandaa, zimepigwa muhuri, tunazikata sasa. Sasa tunaonyesha namna ya kukata hizi sabuni. Lakini kumbuka video iliyopita msikilizaji, nilionyesha namna ambavyo unaweza ukatengeneza mkorogo wako wa sabuni hizi, na kisha ukaugandisha vizuri, ukautoa kwenye ile moldi ya kugandisha na ukaanza kuzikata. Sasa video ya siku ya leo msikilizaji, nimeamua kukuandalia wewe ambao unapenda kunifuatilia jinsi ya kukata hizi sabuni zikiwa zimenyooka kwa kutumia hiyo mashine ambayo unaweza ukaitengeneza hata wewe mwenyewe pale ulipo nikikuelekeza, au ukaamua kujifunza kutoka kwetu zeni ukapata manufaa makubwa. Hiyo mashine ina uwezo kwa siku wa kukata miche zaidi ya 5,000 na ukaipeleka sokoni ikiwa imenyooka kama inavyoonekana, ikiwa ina usawa mmoja, vipimo vyake vyote vinafanana. Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Namba zangu za simu ukitaka kupata mafunzo yetu ya ujasiriamali utanitext WhatsApp au utanitumia message WhatsApp kupitia 0783 500 971. Narudia 0783 500 971. Kama unapenda kujifunza ujasiriamali kupitia kwetu, basi unaweza ukasubscribe ili uendelee kufurahia mafunzo yetu mazuri kabisa ambayo yana uwezo wa kukusaidia wewe kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sikuishia hapo, pia nimeweza kukuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za vipande pamoja na sabuni tiba na bidhaa zingine nyingi nimekuandikia kwenye hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Kwa hiyo kuweza kupata huduma zetu aidha kitabu au mafunzo, basi unaweza ukatutumia meseji WhatsApp ili tuweze kukusaidia kwa urahisi. Utatuma tu meseji na utapata usaidizi wa haraka sana. Msikilizaji, kumbuka kwamba bidhaa ya sabuni ya mche ni bidhaa ambayo ina tija kubwa sana, kwa sababu kila familia wanatumia sabuni hii ya mche, kila nyumba, karibia kila mtu. Hii sabuni haiepukiki kwa namna ilivyokuwa na tija ya matumizi katika familia zetu. Kwa hiyo ukiweza kuzalisha sabuni kama hii msikilizaji, utaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo unachokifanya katika ukataji wa sabuni hizi, nimeandaa mashine yangu nzuri kabisa ambayo nimeitengeneza mwenyewe kwa ajili ya kupunguza gharama, kwa sababu mashine ya kutengeneza sabuni kama hizi inauzwa zaidi ya milioni 10 ambayo inatumia hot process. Lakini pia mimi nikafikiria na kukaa chini kaona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kubuni mashine ambayo itakuwa inatija kwetu sisi kama wajasiriamali wadogo ili tuweze kupata matokeo chanya. Kwa hiyo mashine hii inakata sabuni na inakata saizi moja, na hizi sabuni zinakuwa zina usawa mmoja kama inavyoonekana msikilizaji. Baada ya kuzikata zitakuwa zina muonekano huu hapa. Yes, tunazipanga vizuri. Pia kuna rangi nyingine kama nyeupe ambayo inaonekana pembeni yake hapo. Na baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kuzipiga muhuri. Muhuri ni ile chapa ya mzalishaji. Zina almasi smart hizi sabuni. Lakini pia natengeneza rangi zingine kama blue. Na baada ya kutoa mche utapigwa muhuri ule mche. Baada ya ule mche kuwa na muhuri, basi utakatwa katika vipande size ya kupelekwa sokoni. Mfano, unaweza kuangalia sabuni ambazo nazikata hapa. Hivi ni vipande ambavyo baadaye kabisa nitaonyesha namna ambavyo vinavyofungashwa na kuwekwa kwenye lile box ambalo nilikwisha kulionyesha katika video iliyopita. Kwa hiyo kinachofanyika hapa msikilizaji, nimeamua kubuni mfumo wangu mimi wa kuzalisha sabuni za vipande, na ili kwamba nivifungashe moja kwa moja kuepusha ile hali ya yule muuza duka tena kuanza kuzikatakata zile sabuni. Kwa naamua kuzikata moja kwa moja nikiwa hapa kiwandani kwangu na kuzifungasha na kuzipeleka sokoni zikiwa zimefungashwa. Ukiwa mjasiriamali unapaswa kuwa mbunifu katika kazi zako zote, kuanzia uzalishaji, muonekano na hata unavyo advertise bidhaa zako sokoni. Karibu sana. Mwisho wa saa hizi sabuni nazifungasha zinakuwa katika mfumo huu hapa, zinakuwa ndani ya package Na ndani ya hizo package zinakuwa ndani ya hivyo vifungashio ambavyo ni vikubwa. Karibu sana kama unahitaji usaidizi wetu, namba zetu za simu tumekuwekea hapo.